Maji, nikiachana na taarifa hiyo moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine ambayo inatufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Jumatatu, ambapo ni tarehe 24 mwezi Juni mwaka wa 2024, siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi mkuu wa Western Television Company Limited James Chanji Wamkoya maarufu Mshamba Zebedayo. Mshamba amesherehekewa na wafanyikazi wake ikiwemo wale wa Sasa Radio, akiwemo Fulungenge ambaye amemsifia na kumpongeza mkurugenzi huyo kwa moyo wake mkunjufu. Sherehe hiyo ilijaa furaha na vicheko, huku kila mmoja akimtakia heri na mafanikio zaidi katika maisha yake ya baadaye. Hata hivyo, Chanji ameahidi kufanya kazi hata zaidi na kuhakikisha kila mmoja ambaye anafanya kazi chini yake na hata yule ambaye hayuko chini yake anafaidika. Kwa mengi zaidi, wacha tuone jinsi sherehe hizo zilikuwa katika afisi zetu za Western Television Company Limited maeneo ya Milimani.
Happy birthday to you.
Sasa ni M-Pesa tu.
Namba yake si ni hiyo hiyo tu.
Wamekuja na pia staff, wewe ni kiongozi wao, wewe ni baba. Sasa unajua wakati mahali popote penye baba yuko hawezi kuangushwa. Akiongezwa mwaka mmoja zaidi inamaanisha atatulinda ama atalinda watoto wake vyema hata zaidi. Ndiposa kwa leo tunakusherehekea mwaka mmoja zaidi, sio rahisi. Miaka 20 kweli ni kidogo.
Kumshukuru boss, yani tumetoka mbali na yeye, tulianza kwa udogo mpaka mahali amefika, tunaweza sema ni mkono wa Mungu.
Staff ambao tumekuwa na tulianza nao station, nasema kwamba mtoto kuanza kitambaa, hakuna mtoto ataanza akiwa amesimama. Tulianza tukitambaa na saa hizi tuna at least tunaanza kuegemea kitu, tunaanza kusimama pole pole.
Ni kusema happy birthday, na kwa time yenye nimekuwa hapa, you've been an amazing boss and I look forward to many more years of working with you, and may God grant you more years.
Kata keki sio mchanga. Kata keki sio.
Kuoga ni huyu tu.
Naam, kutoka kwangu mie namtakia mkurugenzi James Chanji Wamkoya aka Mshamba Zebedayo maisha marefu, azidi kusherehekewa katika siku za baadaye.